Askari wakaja wakatutoa pale shambani.
Na sasa tuelekee katika kaunti ya Embu ambapo Elvis Kosgei amefanya mahojiano katika sekta ya utalii kuangazia jinsi uhifadhi wa mazingira umesaidia kupiga jeki utalii katika eneo la Manyatta, kaunti hiyo ya Embu.
Dunda katika eneo la Manyatta, kaunti ya Embu, ambapo tutazungumza tu na maafisa wa KFS pamoja na wakazi kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet watupe tathmini hasa ni yapi ambayo amejifunza kutokana na jinsi utalii unavyoweza kutumika kando na uhifadhi wa misitu.
Kama chairman wa CFA, our main objective ni conservation, management and protection of natural resources, especially Njukiri Forest. Zile activity tunafanya, one, tuko na ecotourism, tuko na tree nursery, tuko na pellis, tuko na firewood correction, tuko na fodder harvesting, tuko na beekeeping among others. Lakini ile activity ya muhimu saizi inaleta pesa kwa CFA ni ecotourism. Na tuko na activity 1, tuko na team building, 2, tuko na zip lining, 3, tuko na mud fun, 4, tuko na word swing, 5, tuko na wound slide. Hizo activity zote zinaleta pesa hapa, na tumeemploy ama tuko na wafanyikazi kama 50 ambao ni watoto wetu, tumewapatia kazi. Tunapata a lot of benefit, ama community wale wanaishi karibu na msitu wanapata a lot of benefit. Kwa mfano, watu wale wako hapa karibu wametengeneza majumba ya kukodesha. Wale watu wanafanya kazi hapa wamekomboa manyumba hapo kwa neighbors.
Caroline Chepkoech, natoka Elgeyo Marakwet, Kesu Forestation. Sasa mimi kwa according to me naona huku iko mzuri. Juu huko kwetu hatujafanya anything, bado tuko nyuma kabisa. Sasa mimi chenye nimeona hapa nataka nipeleke huko Elgeyo Marakwet, Kesu Forest, niwaeleze ili wajue umuhimu wa kupata eco tourist na maneno ya forest kwa wingi yenye nimeiona.
So far so good, na ninafurahi wamesoma zaidi zaidi zaidi, na ninadhani ukiwasikiliza wao wenyewe mind yao imechange kabisa, na nadhani wakirudi sasa, tunataka kwenda kufanya kitu inaitwa sensitization, kuwafundisha ndio wajue mambo ya kufanya uselite. Juu nimeona ile kitu imebaki sasa ni kuwafunza waweze kuimprove their livelihood. Juu tunaweza weka fence, then after kuweka fence maisha ya wananchi ni lazima improve.
When we go home as a young person, me, I've seen how people have grown here. The businesses have thrived here. Issues to do with ecotourism. We've seen how people have changed, have turned this forest to be a tourist site, and they can now get revenue to run their own activities, to run their activities which have improved even the livelihoods of people who are living within this area.
Now, this management plan is usually for 5 years and it is reviewed. Should the community reach a time and they find that, okay, we had not included an ecotourism like a facility that we are here in today, and they find it is important, then during the review, they can add that facility. And it changes from time to time. And it takes 5 years, you review, and then you do a forest management agreement again, you sign, and then you go ahead and implement the activities.
Naam, ndizo hisia kutoka kwa wakazi wa kaunti ya Elgeyo Marakwet pamoja na wadau wanaohusika hasa katika mchakato huu wa uhifadhi msitu na jinsi wanavyojifunza mengi hasa kutokana na utalii unaofungamanishwa na manufaa ya kuhifadhi mazingira. Kutoka eneo la Manyatta, kaunti ya Embu, huyu ni Elvis Kosgei.
Naam, na tukirejea kwenye taarifa nyinginezo, wakazi wa maeneo yaliyo karibu na